Breaking news.
Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV na ndugu zangu wa Tanzania mahali popote mlipo, hamjambo. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania kwa kanda hii, kisha baadaye nikufahamishe ni kipi ambacho kinaendelea sasa hivi. Habari ambazo tumezipokea ni mbaya kutoka gereza la Ukonga aliko kiongozi wa chama cha kitaifa nchini Tanzania Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Habari hii ni ya kutetemesha ardhi katika taifa la Tanzania baada ya yale ambayo tumepokezwa katika meza yetu ya habari. Vile mnakumbuka, Tundu Lissu aliweza kumwambia John Heche ambaye ni naibu ama makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema kitaifa nchini Tanzania, wakati walipokuwa mahakamani, akamwambia ya kwamba amtembelee katika gereza la Ukonga. Akamwambia nikitembea nazuiliwa, akamwambia kuja wakuzuie. Sasa habari mbaya ambayo tumeweza kupokea ni kutoka John Heche kwa kile ambacho alikishuhudia katika gereza la Ukonga, kwa sababu alienda kumjulia hali mkubwa wake ambaye ni Tundu Lissu. Naomba kusoma yale ambayo yamechapishwa hapa, kisha baadaye yataunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. John Heche akaandika, nimetoka gereza la Ukonga kumwona mwenyekiti. Yaani alikuwa anathibitisha ya kwamba ametoka katika gereza la Ukonga. Nimefanya kila jitihada kuweza kumuona, nimezuiliwa kinyume cha sheria na utaratibu uliopo. Kumaanisha John Heche aliamua kumtembelea vile Lissu alimwambia amtembelee, lakini akazuiliwa kinyume na sheria za Tanzania kwa sababu watu wale ambao ni mahabusu wanakubaliwa kujuliwa hali. Mfungwa au mahabusu anaweza kutembelewa na ndugu, rafiki, jamaa yake, kiongozi mwenzake au mtu yeyote. Kwa nini sisi tunazuiliwa kumuona kiongozi wetu? Sasa ni swali ambalo anauliza, kwa nini wao wanazuiliwa kutomjulia hali kiongozi wa Chadema Tundu Lissu? Ina maana nchi hii hakuna sheria. Kila anayeamuka kufanya kama yuko nyumbani kwake. Yaani kuna wale ambao wako mamlakani na alikuwa anamlenga Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, akiamuka akisema leo Tundu Lissu hamna yeyote ambaye anakubaliwa kumuona, na inakuwa hivyo. Yaani kama wakati wewe ni mzee kwa nyumba ama wewe ni mama kwa nyumba, ukiongea ukinguruma, hayo ndio yanafanyika sasa. Lakini kwa taifa, jamhuri ni taifa ambalo ni la watu wote, ambalo linaongozwa na sheria. Ndio maana lazima tushinde, tuondoe huu upuzi kwenye ofisi za umma, ubaguzi na kuonea watu. Wamesema lazima liwe liwalo, hawawezi kuachilia. Watahakikisha ya kwamba wamechukua mamlaka ili kubadilisha taifa la Tanzania liwe taifa ambalo linafuata sheria kila wakati. Kamaliza akisema ya kwamba hata hivyo hatutapiga magoti wala kusujudu mbele ya binadamu mwenzetu. Yaani wamesema liwe liwalo, liwalo la liwe. Hawawezi kuinamia binadamu, hawawezi kuweka magoti chini kuinamia binadamu. Lazima wataendelea kusimama kidete kuhakikisha ya kwamba haki za binadamu zimeweza kukabidhiwa nafasi ya kipekee. Hii ni habari mbaya haswa kwa wafuasi wote wa chama cha Chadema, wa Tanzania wote. Hata ndio maana tunapoona Tundu Lissu akifikishwa mahakamani, watu wanashangilia, raisi, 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 shujaa, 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 kumaanisha Tundu Lissu amekubalika licha ya kuteswa, licha ya kupitia changamoto kule gerezani. Ikumbukwe ya kwamba Tundu Lissu aliweza kuzuiliwa kwa kushitakiwa na kosa la uhaini, na kile ambacho alikifanya ni kusema no reforms no elections, yaani kwa sababu alikuwa anapendekeza marekebisho, mabadiliko yaweze kufanyika katika tume ya uchaguzi, kwa sababu hawakuwa wanaamini tume hiyo huenda ingeegemea upande fulani ama mrengo fulani. Sasa kwa kusema hivyo akakamatwa kwamba amefanya kosa la uhaini, na kulingana na sheria za Tanzania mwaka 1977 uhaini hamna dhamana ukipatikana na hilo kosa, ila tu ni kifo. Sasa ni njia iliweza kutafutwa ili Tundu Lissu azuiliwe kuwania kiti cha urais. Sasa hivi amekaa gerezani karibu mwaka mmoja sasa, kwa sababu aliweza kutiwa mbaroni mwezi wa 4 mwaka 2025, mwaka jana, na sasa ni zaidi ya siku 315 sasa amekaa gerezani. Na uchaguzi ulifanyika 29 Oktoba mwaka jana, akazuiliwa, hakuwania kiti cha urais kwa sababu sasa hivi kama anaitwa shujaa, anaitwa rais, ilionekana ya kwamba huenda angeshinda kiti cha urais. Sasa wale ambao walikuwa na nia ya kuongoza wakaona lazima tufunge huyu mtu ndio azuiliwe asiwanie kiti cha urais, ndio nipate fursa hapa na pale niendelee na uongozi. Mpina wa ACT Wazalendo naye alifanya nini? Alizuiliwa, hakuwania kiti cha urais. Samia Suluhu Hassan akaenda kwa debe peke yake, kiongozi maarufu, akashinda tu, ingawa kulikuwa na maandamano katika taifa la Tanzania siku ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi tukaona watu wengi wakiaga dunia. Ni kwa sababu ya ile hali na hitaji kubwa la mtu fulani kushikilia uongozi. Samia Suluhu Hassan akatangazwa kuwa mshindi. Mitandao ikazizimwa Tanzania. Baadaye tukashuhudia akiapishwa kuingia afisini kama rais chini ya ulinzi mkali wa kijeshi katika uwanja wa kijeshi. Mwananchi wa kawaida hakuruhusiwa kuhudhuria uapisho wa Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Unaongoza Watanzania. Watanzania ndio wamekuchagua, ndio tuseme hivyo. Kwa nini wasikubaliwe kuhudhuria uapisho wako? What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, natia kikomo katika uchanganuzi na kuomba ikiwa unatazama tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.